Basi tunashukuru Mungu sana kwa sababu tumeneemesha siku ya leo tuweze kuendelea na kipindi yetu ya Pèlerins Sans Frontières na huyu Joseph Chipite. Kwa hivi mbele ya kwanza, wasikilizaji wapendwa, tuko hapa kwa Radio Graben na mkuendelea na kipindi chetu hiki, tunapenda Mungu aweze kuwabariki na mkuwabariki aweze kuwaonesha maneno yenyewe tunataka muweze kusikia. Na mbele ya kwanza, gisi mmetusikia, tunawaambia kila mara ukiona kipindi hakitaweza kukusaidia unasikiliza ingine radio, lakini kwa saizi tuko kwa Radio Graben, unaweza enda kwingine na utakuwa na problem. Na mbele ya kwanza tutasihi msomaji wetu aweze kuwasalimu na kujipresente, na tunampatia neema yenye atufungulie kipindi kubarikiwa kwa kinywa chake.
Salamu ni enyi nyote, nikawapatia tena usikivu mwema na kukubaliwa ya maneno. Nikapakasi kia vakula Jonas wa Pèlerins Sans Frontières. Nikapakasi kia vakula Jonas wa Pèlerins Sans Frontières, kijana anayekubaliwa na Bwana, amejitahidi na amepata kusamehewa na amekubalika mbele ya macho ya Mungu na mbele ya watu siku zote. Hivi nikaweka kipindi kwa maombi. Baba Mtakatifu uliye mbinguni, ona tena nikasema sifa na shukurani zikurudilie kwa kuwa umetupatia uzima na umetupatia tena afya kuonekana mahali hapa. Hivi kwa utayari wa habari njema nikaweka maneno yote mikononi mwako, na yote atakayetegea sikio neno hili alipokee, umshindanie na umwonekanie kupitia jina la Yesu Kristo, amen.
Amen. Basi wasikilizaji wapendwa, tunashukuru ya kwamba Mungu ametuneemesha tuweze kuendelea na kipindi yetu ya Pèlerins Sans Frontières. Na mnajua somo zenyewe tuko naendelea kufata na tunajua gisi mko unabarikiwa na wengine wako nakwazika, hawataki kuvisikiliza, wanaona kama tunawatesa. Na wakati tuko naendelea hivi, tunajua maneno ya Mungu hatuwezi sema watu waniitikaka mara moja pale pale, sababu najua watu wanakuwa kama esprit de discussion na esprit d'opposition, mais tungelielewesha watu kekuko kitu chetu kunatafuta fatililia, na mkukifuatilia upime kukuwa nasikiliza na esprit yenye iko na conscience yenye iko calme, upime kujiuliza aba wenye biko ku radio nia yabo ni nini na wanataka nini na wanaendelea wapi, kusudi yabo ni nini? Mes chers amis, il est vrai tunaweza faa vitu vyenye hautaelewa leo, na kesho utavielewaka. Leo unaweza ona tunasema vitu vyenye haukomprendre, na kesho utavijua, kuna vikonstate una vivre, unaona ke réellement hivi vitu vyenye tunasemaka vinastahili kukuambiliwa. Watu wa mingi walikatalaka maneno ya Mungu, wanaikatala, lakini mwisho wanaenda kumbuka naisha kuwa trop tard. Na sitaki tukua kwa watu wenye watenda kumbuka nisha kuwa trop tard. Kitu chingine cha mimi natafuta niwaambie, tunapenda sisi tukue ba realiste, tukue nafaa vitu vya viko wazi, réel vya vinapaswa onekana. Sababu dunia hii mimi nilifurahia sababu napitaka na hatutabakia kama dunia. Nous sommes des passants. Nous devons passer. Tutapita. Njo mtu akipenda na zarau, lakini tutapita. Yesu alisemaka watu hawajui bei ya nafsi yao. Alisema kitu kimoja, tusomee cho msomaji mbele, tusome verse yetu Marko sura 8.
Marko 8.
Tusomea pale verse yenyewe inanishangazaka. Ile verse vraiment inapendaka kuzunguruka mkichwa wangu. Verse 36.
Marko 8:36. Kwani mtu atapata faida gani kama akipata ulimwengu wote na kupata hasara ya uzima wake?
Yaani uzima ya mtu Jizikisi amejua. Yesu alisema kupoteza uzima yako ni kitu cha mkubwa sana, hachifiki kuvalere ya nini ya vitu yote vyenye viko mnini Sasa mimi napimaka kuuliza kwanza, dunia iko vitu vya pata gani kapakasi
Dunia. Madiamant, coltan, malikarni, oh, magaleri,
maoro, watu
wanamke wa mzuri mzuri, mabwate de nuit,
bababa babiebie, malikarne
aina yote ya pombe, maliker, majibi,
na malibu. Donc tunakosa kama dunia na yalamo vitu vya mingi tena vya mzuri, wanakupatia vingapi?
Vyote.
Nero Yesu mwali tokaka mbinguni, Yesu Mungu yeye mwenyewe anasema hata upate vile vyote, kisha ukisha amepata, wanasema unaenda mnini?
Mumoto.
Ati havifike kuvalere ya nini?
Ya uzima wako.
Wa uzima wako. Pale njo kwa kuko probleme yenyewe amesumbuaka sana tena, lakini hii probleme iko yapata gani? Kweli utapata ulimwengu ngapi?
Yote.
Yote, lakini uzima wako, yaani watu hawajui valere ya nini?
Ya uzima.
Soma 37.
Au mtu atabadilisha uzima wake na nini?
Yaani uzima ya mtu hakuna kinyone za fanya nini,
Unaweza jibadilisha nayo,
hata ukazane namuna gani, hawezi weza kubadilisha uzima wako na kitu. Donc valere ya ame ya mtu ni ya mkubwa sana, na ikisha kuwa ya mkubwa sana, Mungu anatuambia tichipita watu wasipotee, na mko wapi?
Na muko Butembo.
Na mko naona. Liacha wanatuambia kitu kimoja mu 2 Timothée chapitre 2 verset 15.
2 Timothée 2 verset 15. Dumu kujionyesha kuwa umekubaliwa na Mungu, mfanyakazi asiyeona haya, ukifasiri vema neno la kweli.
Tuko na deni ya kudumu kujionyesha kwamba tushakubaliwa na Mungu, tutafasiri vema neno la kweli. Ni kazi yenye tutafanya. Tunapenda watu wote wajue ya kwamba tushakubaliwa na nani?
Na Bwana.
Ile vile watu wengine watasema mbone masoto na wasumbua, halena maana, tuko naleta fujo, tuko watu bure. Lakini bora na bamejua kitu tushajionesha kunani?
Kwao.
Na objectif yenye konacha tunajionyesha kwao ni nini? Kwa nini tunakazana kujionyesha kwa watu na Mungu anatutuma tujionyeshe kwa watu? Kitu gani nacha Mungu asitutumikie Mungu pasipo haya? Anapenda na tufasiri vyema neno la Mungu. Kwa nini? Nilikuwa napenda nipate vipindi karibu viwili wala vitatu vyenye tutumia kufasiri vyema neno la kweli. Kama kufasiria neno la Mungu mzuri ni namna gani? Ile itakuwa point yenye itakuwa na concerne ma doctrine fulani fulani, tunakia debate, mtemo alisema hivi, aliniambia hivi, na wewe kitu ulisema nini? Adventist alisema hivi, na wewe kitu unasema nini? Musulman alisema hivi, na wewe unasema nini? Teolojia alisema hivi, na nyinyi kipita mnasema nini? Critique biblique walisema Biblia kama makosa, na wewe unasema nini? Ndio vile vitu tunapenda tukona vikwe ma emission. Mtemana katala Trinité kisha unapoze ma question mtemana alikuambia hivi na kwa Trinité iko wala hapana. Donc tuna ili kwa masije zetu tikalie kuonesha pourquoi wengine visomo tunawekatalaka. Njo hakuna mwata onesha vile kama haiko sie vyetu tutajionyesha. Un garçon après m'avoir suivi akaniambia Chipite, tu es orgueilleux, tu es prétentieux, unajiwaziaka nani? Nikamwambia tu kitu kimoja, il est vrai que je suis prétentieux, tena mimi najiwaziaka, sababu mtu hafanyake venye hakuwaza. Tulikia kuradio sababu tuliwaza kukia kwayo. Mwenye hawazake na nini?
Na ni debile.
Voilà. Yaani mwenye kichwa yake haiko normal hafaki nini?
Hawazake.
Ifo unajiwazia ke unaweza weza kitu. Kama bana uliwezaka moto na hakujiwazia kuti na mimi naweza weza. Yaani kujiwazia yetu iko très important. Kama haujiwazia yake hautafaa kitu. Ukikuwa siri ke hauwezi weza kufaa duka. Usijihazarde kuifanya. Huko siri ke hauwezi weza kutembeza mtu gani. Hauwazi utemene unazeweza. Hautaweza kuitembeza, utaiogopaka. Lakini mwenye anajiwazia katendeza ndeza weza ichi. Atafanya nini? Atachiwezaka.
Na mimi najiwaziaka na mkujiwazia Mungu ananiambia oda moya tunakapakasi hapa, dumu kujionyesha ya kuwa umekubaliwa na Bwana, ufanye kazi pasipo kuona haya, tena ufasiri vema neno la kweli. Niliwaambia tena mwivi vyenyewe natasema hapa ma quelques minutes, il est vrai unaweza jiopose, unakatala, lakini hauko nyama, hauko muti, hauko chitika, uko mutu, hauko matope, uko un être vivant, una respire, uko raisonnable, uko na zamiri, conscience.
Kuna zamiri.
Hata kama uneoa kameme, najua kuwaza ke watoto wako watakula chakula unatumika, inajua kuwaza utakumbe ukule manguo unavala.
Ndiyo.
Alors ile conscience ndio mimi nataji adresse kwa maintenant. C'est pourquoi niko najionyesha, niseme orgueil ya kukuwa najionyesha kwamba ninakubaliwa na Bwana inatoka wapi? Haitoke kwangu. Mwana nipatie ile kiburi ni nani?
Ni Mungu.
Ni ordre natoka kunani?
Mungu.
Wewe kwa ukipenda unadharau. Sasa unadharau chenye basi niambia mbona nafanya tena nisijisikilie nini?
Haya.
Yaani sasa utaleta haya unasema hey, basha ni prepare d'avance ke utanizarau unaonyesha tu hey, ile kusema hey, haitashenje kitu. Mimi nitakuwa nimejionyesha. Utinari unawaza kutuko nani? Sawa. Kamate Timothée 4. 1 Timothée 4 verset 12 utasotere ku 15.
1 Timothée 4 verset 12. Mtu asibeue ujana wako
Français nasema que personne ne méprise ta jeunesse. Yaani wewe unaweza nizarau mimi nikatumika mtu asinizarau na niko jeune. Garçon mwa aliniambia ati Chipite silo mtoto atakuwa na hawa ya longa. Ushashindwa mariage bure na kushinda. Usibeue ujana wangu wenyewe sema nini?
mwanamke.
Wewe kubuzarau nitakutumika kusebuzarau na unaweza kuzarau. Mimi nitakufaire comprendre que je suis quelqu'un qui est digne de te dire quelque chose. Ninastahili kukuambia. Sababu Mungu atambu usibeue ujana wangu. Anza kuanza.
Maneno haya uyaagize na kuyafundisha.
Niko na deni ya kuyaagiza na kukufundisha hayo. Na usinizarau. Na kunizarau hakutafanya nini? Shuka.
Mtu asibeue ujana wako, lakini uwe mfano kwa waamini katika neno
Aha. Naomba sasa nikuwe mfano mwenye niko nasema. Waamini kumbe wanasikia mchipiti ati nini? Eske naye tunaweza mwangalilia hako? Endelee.
na katika mwenendo
Mwenendo wa chipiti ko nenda namuna gani?
na katika mapendo
Na mapendo ya chipiti, eske chipiti ko mapendo hana mo machuki na makolera.
na katika imani
Na katika imani bana, na imani ya chipiti kwa yeye.
na katika usafi.
Ili ufundishe watu wanaangalia na usafi kama iko hapo. Wanakukuta kila siku mehota macho. Meombo liko kukinywa. Ndio wanakosa mtu huu mtu.
Yesu ni Bwana, Yesu ni Bwana.
Yesu ni Bwana anaponya. Livu linala msona, kichwa haipenye wake. Kameme.
Kwa mfano
Kapima kameme na wako nawa. Haiko kusema mbukunawa njo kwenda vala viatu vya 50 dolari vya pesa dolari. Na kameme banakukuta ukwe mfano. Na niko na chile baliniambia acho. Mwali napacho ni nani?
ni Mungu.
Na Mungu ni nani? Le roi des rois. Le seigneur des seigneurs. Kisha batajuliaka kunani kesi Jésus ni Seigneur des seigneurs. Amuminjo dajionyesha keni shakubaliwa na Seigneur des seigneurs. Na kama watu hawamjimo Seigneur des seigneurs, watamujuliaka kunani?
Kukipite.
Alors chipite kishindo ni kusema na chipite ya juu Mungu mwenyewe kwa nani?
Mwenye iko.
Shuka kwa verse 15.
Verset 15. Ufikiri maneno haya,
Ile kitu kikalie kutumika watu ukwe mfano wao, uchikalie.
ujitoe kabisa kwa maneno haya,
Ujitoe kwele point.
kusudi maendeleo yako yaonekane kwa watu wote.
Watu yote waone maendeleo ya nani? Ya kwako. Yaani chipite na iko chipite. Kapakasi nuko kapakasi. Habakusemaka Timotheo aendelee yeye peke. Sie wote tudumu kujionyesha na tuendelee. Pourquoi Bible kuna autorité? Na autorité ya Biblia inaishi. Watu mingi walikuwa wanasikia maneno ya Biblia wanalia. Watu mingi walikuwa wanasikia neno la Mungu wanashangala. Maroho zinakuwa touché. Vinatokea wapi?
Bashona ke Biblia iko fausse, iko mabongo. Bashona ke tunadanganyaka watu. Kapakasi hakuna wewe atachaka Biblia inakuwa na valeur tusipodumu kujifanya nini?
Kujionyesha.
Biblia haitakuwa na mamlaka kwa watu kama hatueleweshe watu sikia. Kama tuikale kwa watu tueleweshe, tutawaambia vyenye viko. Maendeleo yetu tunapenda julikane na watu wote. Uteza zarau unasema usitaki. Me tunapenda ufike ku niveau ujue ke maendeleo yetu itafika kwa watu yote. Deja niko ku radio, siwezi kamata mtu mpaka saa hii. Merci kumapel. Shuka kuversia chini.
Ujiangalie mwenyewe na mafundisho yako. Dumu katika maneno haya, maana kwa kufanya hivi utajiokoa mwenyewe nao wanaokusikia.
Tuko na kazi ya kujiokoa na wenyewe kuna nini?
Biko wanatusikiliza
Inomba watu watusikilize na wafanye nini?
na waokolewe.
Na kama hatuwafikishe kule niveau, kazi yetu na haina nini?
Na sasa
Alors Kapakasi tutaokoa watu sababu tunajua bei ya nini
ya nafsi ya mtu.
Haifike kudunia mzima. Donge bakinipatia madolari zote za dunia mbwendu za bei ya Kapakasi aokoke. Siwezi semaka. Checha naokoaka mtu tunjo damu ya Yesu. Un jour nilikuwa najientretenir na watu, nilikuwa nazungumza na watu. Wakaniambia mwenyewe wa Kristo mnashitia kama orge tu Yesu na damu ya Yesu. Yesu ni nani? Nikamwambia niliandaka Luofu. Msikie example yenyewe nawapatia. Nilipofika Luofu nikauliza ni chef de quartier wa hapa ni hapa wakubwa ni wanani? Wanina nionyesha homutu. Naruke mkatalo ta huyu le ni nani? Watakwambia wale njoo washefu wa huku. Nilitoka hapa tena hapa nyuma nyuma nilienda ng'ambo ya Biakato nikapita Mangina nikaenda fika Biakato. Kufika hayo ambuko kwa bashefu wa huku beba nusishaka vetaka na mashamba. Unaweza diskiti tibo mimi sitendi uza kwa yeye naye ni nani ataka bila hamjui. Sijui kama unaweza pata kula chitaka.
Hapana.
Tunavovekwayo unavakutaka yambo mwenyezi chitaka cha huko anakupatia ka hektara 5 njoo huyu.
Aspe.
Ukipenda unasema mbona anafala hata chato cha kupasuka ananieka hata chini. Hawezi lema kwele udongo kama feni.
Kama hakupatia ruhusa.
Ndio mnajiuliza na mwana mfanyaka naye njoo kuwe shefu ni Ambo njoo vile Mkongo yote leo Kabila tu njoo president.
Ni nani?
Ukatale uitike. Usina nisi tumutaki ambo wao mutaki meme president ni nani?
Ni Kabila.
Ni vile
Ndio.
Na Jésus naye njo venye mbinguni na dunia. Watu wanaweza katala, hapana hatumutaki tusipo. Mwenyezi hayo njo Yesu. Nero wakuniga na kutokuhangaika haitachaka siku nani?
Akuwa Mwenyezi mbinguni.
Njo venye mbinguni, njo na kueforme. Ukipenda unakatala. Mais je vous assure, mimi nakuelezea, usipopita mumie hautaonaka Mungu. Jésus alitiaka condition mwenyewe mimi nashangaliaka. Na ile condition hatutifikishaka aussi longtemps hatuyatumika kwa Jean 14. Jean 14 verset 6.
Jean 14 Jean 14 verset 5 inasema, Tomasi akamwambia, Bwana, hatujui pahali unapokwenda, na tutajua nija namna gani?
Unaweza anja 5. Ausome bien.
Swali Kongo liandika hapa mbaya.
Okay.
Tomasi akamwambia, Bwana, hatujui pahali unapokwenda, na tutajua namna gani?
Na tutajua okay. Njia namna gani? Ni ibalitia mbele ya nini ya n. Tutajua njia namna gani? Soma verset 6.
Yesu akamwambia, mimi ndimi njia na kweli na uzima.
Yesu yeye ndio nini?
Ndio njia.
Iko kwanza njia. Sasa unatafuta njia, unaenda kwa Yesu. Sasa unatafuta ujue na kweli. Donc Jésus haiko tu njia tu. Jésus haiko kweli tu. Jésus haiko uzima tu. Iko mu vitu vitatu tena viko tofauti. Uzima ni kingine kitu, njia ni kingine kitu, na kweli ni kingine kitu. Viko ndani ya nani? Ya mtu mmoja.
Ya Yesu.
Alors, endelea.
Mtu hakuji kwa Baba ila kwa mimi,
Hakuna mwata fikaka kwenye kuko Mungu ila kwa nani?
kwa Yesu.
Kila mizilima yote
Asante.
Kila Buddhist, kila mtu yoyote akisema chanenda kwa Baba, le seul chemin yenye iko autorisé par Dieu ni nani?
Ni Jésus.
Muyeye muko vérité, muyeye muko vie, muyeye muko chemin. Bamuniste biko natokea batiambu sasa bo muni njo atatuelezea je kama haturudishe tena ku Jésus futi. Jésus hakudanganyaka. Kisha bamuniste biko na expliquer watu batiambu muni bwaye njo anakielezea watu nje. Ah, ya wapi?
Asema saa na siku.
Na sana siku ya wapi? Na Jésus njo njia, kweli na uzima. Baapôtre de balisema kitu kingine chimwa Actes des Apôtres chapitre 4. Balisema pale kitu kingine cheche na nishangazaka. Verset 11 na 12.
Acte 4 11 na 12.
Tukamatie 12.
12. Wala hakuna wokovu katika mwingine,
Hakuna wokovu, hakuna wokovu katika nani?
Katika mwingine.
Kama unatafuta seko na pele wokovu haiko en dehors de qui?
De Jésus.
Ukitafuta nje ya Jésus, kama Muhammad ataokokaka, enomba nende tafutia kwa nani?
Kwa Yesu,
Kama ni Wahindi, kama wanatafuta kuokoka, wanaenda kwa nani?
kwa Yesu.
Batelewesha vile ni wanani kapakasi, kama hatuikamatie position. Mwingine aliniambia hata mungazi wa logo lana nani?
Ni Maria.
Mwatelewesha vale ni nani? Et surtout ça, vous allez voir, tunakuwa na woga parce que c'est une grande communauté de Rome,
Itali,
Italie, Amérique du Sud
mpaka mama Murijipa kule
na mubidungudu kule washafikisha ukiwa mungazi wa logo la nani?
ni Maria.
Sasa Jésus na iko wapi? Quel verset ilikuwa kave? Na tena mimi nashukuriaga Bakatoliki viko na tact na politique na philosophie ya kuelewesha mtu chenye hachaandikiwe mu Bible, mtu anachiamini.
Ni kweli.
Ngalibona kusati aba alitosha ki diplomasi wapi? Batamwende Jehova aba napita pita na mabiblia banakonvaincre watu. Habata convaincre ka watu sa Mkatoliki. Bamizilima bapitake na Korani yabo. Habata convaincre ka mtu sa Mkatoliki. Hauna verset. Me banakuelewesha kama njia njoo ile. Na sie wetu tuko na maverse ya kusema ati hakuna mwingine. Habakusema ambu bila ambu Maria, hakuna rudia mverse 12.
Acte 4:12. Wala hakuna wokovu katika mwingine, kwa maana hakuna jina lingine chini ya mbingu waliopewa watu tupate kuokolewa nalo.
Hakuna lingine, ni jina la nani? Verset 11.
Yeye ndiye jiwe lililobeuliwa nanyi wajengaji.
Ule yeye ni nani? Soma 10.
Jueni ninyi wote na watu wote wa Israeli ya kuwa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti ndiye ninyi mliyemsulubisha.
Ule Yesu Mnazareti, hakuna jina lingine lililopewa, hakuna lingine. Tukienda tayari ya kipite
Tumepotea. Ni origine,
tena taurusha kusedeza kwake Basi na zero ni mamwemwemwe, sijui kama ni nini.
ni zero.
Alors tuko na kazi ya kutumika koma watu watajua ke hakuna jina lingine lenye mtu anaweza kuolewa nalo. Nilionana na mgarso mmoja, je suis en train de te suivre, Kipita, alikuwa anasema mafrançais za propre propre, unajua il y a des gens intellectuels qui nous suivent sans que nous le sachions. Il faut quand même na sisi tunajifunza français kidogo kapakasi. Ati quand même Chipite, c'est comme si unataonesha comme mtu asipopata Bible na kuamini vile Yesu anasema ke hatona Mungu. Kama meme Baarabu wanasoma Korani wanaamini Korani yao na Wahindi, bora mtu akuwe na morali ya bie, akuwe na karakteri ya mzuri, asikuwa mwizi na mlozi. Il est vrai venye unasema kufatana na kichwa wako, ne Biblia yo kama unaiamini ayo nasema hakuna uokovu
Katika mwingine.
Mwingine mwenye kutunjia Na kweli na uzima ni nani?
Ni Yesu Kristo.
Leo watu wapili benishogopa ke banashwa kukovengre watu njo bamunisti. Nabo biko natosha mugarso alizaliwa muchisedeka, alizaliwa muchikatoliki, alizaliwa muchiadventiste, alizaliwa muchitemwe, banampersuade ke muni bwa yenjo masihi. Walikuweza namuna gani na walikuelewesha namuna gani opwe utoke mwinji yenye nasema hakuna jina make beba napotea njo ba Petro babehi au balidemontre ke hakuna njia ingine isipokuwa Jésus.
lingine
Mwingine mwalisema ni Jésus lui-même, niye njo njia na kweli na uzima. Na kuhusu ya mbinguni, kuhusu ya Mungu, njia ni Jésus. Iko na makweli ze hata mbia wote uzima utapata la vie éternelle. Na beba tapata uzima milele, batasikia kweli yenye Jésus ata déclarer. Unasikia en vérité, en vérité je vous l'ai dit. Kweli kweli ninawaambia, mtu asipofanya hichi na hichi hataona ufalme wa Mungu. Na vile makweli kweli zeziko mu Yesu, ukizikatala hautapata ufalme wa Mungu, hautaionaka na uzima wake hautafanya nini?
Hautaionjaka.
Na njia ya kwenda mbinguni ni nyapata gani? Ni nyembamba. Alors tutapenda tuseme vya wapi, tuache na vya wapi. Tutakamata position yenye ko absolu. Anaenda tuambia tena pasipo kumwangika damu hakuna ondoleo la zambi. Zambi ni kushindwa kuamri za Mungu. Na beba tasamehewaka zambi zenye banasema rero tunakatala zambi, sitafaka zambi tena, mimi nafuata makweli zote za Mungu ili basamehewe mazambi zote za bashafanya. Inaomba damu ya Yesu mwangike. Unaweza katala, unaweza tia ubishi kuhusu msamaha wa zambi, kuhusu pardon. Inaomba damu ifanye nini?
Imwangike.
Soma verset moja. Seule solution. Hébreux chapitre 9 verset 22.
Hebreu 9 verset 22. Na katika Torati karibu vitu vyote vinasafishwa kwa damu, na pasipo kumwanga damu hakuna ondoleo.
Biblia eti kama damu haiyamwangika hakuna nini?
Hakuna ondoleo.
Donc pardon ya zambi haipatikanaki ya sababu uliomba piga magoti, uliomba sapuli mara 80. Watu banelewesha mtu ulifanya ile zambi, utaokishaomba sapuli 400 fois unasamehewa. Wengine utatoka hapo unaenda katwa mumigulu utasamehewa. Wengine hapo utaokisha batiziwa utasamehewa. Niliona mfrère de Jésus mwana nikamwambia tena mnataingiza pale heresi. Pardon de péché, mshingiza mabongo mwingine. Sasa mko mbranamiste mwana mimi ni Branham na mimi nyingine, sababu kuna vingine wewe wanamwamini na mimi nyingine. Utinsada kuwa batiziwa njo nitapata pardon de péché. Ati ni verset. Ndizo balianje tia ho vingine vyaveko pale waje visikia. Me pardon hautapataka sababu libatiziwa. Pardon de péché, wokovu yenyewe nitiwaka musali inapatikana sababu damu ya Yesu ilifanya nini?
Ilimwangika.
Na hakuna kumwangika damu, hakuna pardon. Na Yesu iko na makweli abatakupardone ku mazambi zenye Yesu anadeklara Mkristo asifanye hichi, mtu wa Mungu hawezi kuwa hivi na mtu astahili kukua hivi. Navyo unaviacha, anasema ati kweli kweli usipoacha wewe ni bora. Leo Yesu anakufa mwakili za watu na hatumike sababu wewe wanatafuta kumuonesha na bukali yake wa kusema ati pasipo mimi hakuna wokovu. Una wapo kishakosa kisomo nacho kinafanya nini?
Kinakufa.
Sasa tukamate Biblia, tutadumu kuonesha watu wenye viko kapakasi, tukufie watu nini? Huruma.
Huruma.
Na Biblia nasema hatutaweza kutumika kwa vile vitu sie wenyewe kama hatukuwa mfano ya wenyewe tunafanya nini?
Tuko nasema na tuko
Yenye tuko nasema na tuko naamini. Mtu mmoja aliniambia ati Chipi tuko nafundisha bien na unakuwa kama unaonea wengine ba pasteur. Nitasema one niko nasema vyenye Biblia ilifanya nini?
Ilisema.
Kumbe nijionyeshe, nitimie cheche na chame na kuwa hivi njoo hichi ndakuwa mfano na kuivi. Kuna zarau haitacha mimi nasema nisijionyeshe.
Mwingine mtu aliniambia wewe ndio utakuwa na jije ba pasteur. Haiko sema nitakuwa na jije Biblia, tutajijia kadunia. Tena na Biblia na watu ya nje waangalie. Haiko wewe ndio mimi si andikaka kwa Biblia. Paul anasema wazi ati na pasteur akuwe na ushuhuda mwema mbele ya watu wa wapi?
Wa nje.
Sasa mimi ndio niliambia Paulo andike je? Qui a donné l'autorisation ou bien l'autorité, anapatia mamlaka watu wenyewe hawasomake kujisomo nao bako na toshwa kama tuko bien. Ni nani?
Ni Mungu.
Mungu akishapatia bapanyifu ruhusa mko naangalia walimu wewe wanawafundisha kama kweli kweli wanastahili. Kisha pale unatakia chipite nitasema we mwenyewe haujui yenyewe uko wapi, yenyewe uko wako.
Yenyewe kwako.
Alors mimi natafuta nizungumzie hapa wetu yenyewe, mimi napenda ufikiri yako. Biblia inasema usipoifuata hautapataka wokovu. Hawakusema kufuata Qur'ani ufuate nini? Inasema nini? Anja soma ile verset ya Timothée. 2 Timothée chapitre 3 verset 14 na 15.
De Timothée.
Donc njia na uzima na kweli ni nani? Ni Yesu.
Yesu Kristo.
Hakuna jina lingine lenye mtu anaweza kuokolewa mwalisiko ulikuwa na nani? Na Yesu Kristo.
Yesu
Hawezi pata msamaha wa dhambi pasipo kumwangika damu ya nani? Ya Yesu.
ya Yesu. Haiko Kimbangu. De Timothée 3 verset 14.
Na haiko nani?
Kimbangu.
Alors unaenda kutanisha mtu ananiambia boss kulikuwa na Jona Chimbangu. Mbona Yesu alikuwa anahandikiwa tu ndio hakuwa anahandikiwa depuis Ancien Testament haba sema mwanaweza kuwa watu ni mtu mwingine isipokuwa nani? Yesu. Na mu Nouveau Testament mwanaweza kuwa watu nani?
Ni Yesu.
Na kwa hiyo anasema mkuko na kia mwingine mwata tuokoaka ni nani? Hakuna. Sasa wote Masia ni nani? Anatosha kile argument. Na mimi na raison na sasa ai hawa kimbanguiste wote. Basi wasikilizaji wapendwa, mtusamehe umeme ilikatika, tulikuwa na jua kisi itakatika. Njoku mwenye iko nafata aweze kufata tena. Malheureusement mnaweza kuwa mmehamahama kwa maradini, me tumetokea tena. Basi tulikuwa naendelea kuonesha kwamba hakuna jina lingine lenye mtu anaweza kuwa kama isipokuwa jina la Yesu Kristo. Hakuna njia ingine na uzima na kweli kama hauipate kwa nani?
Kwa Yesu Kristo.
Kwa Yesu Kristo. Tulikuwa tumeonesha na msamaha wa dhambi hawezi ipata pasipo kumwangika kwa damu ya nani?
Ya Yesu Kristo.
Alors, tuangalie na Biblia inasema nini? 1 Timothée chapitre 3 verset 14 à 15.
Lakini wewe ukae katika maneno uliyofundishwa na kusadikishwa, ukijua ni nani aliyekufundisha, na ya kuwa tangu utoto umejua maandiko matakatifu yanayoweza kukupatia akili hata upate wokovu kwa imani iliyo katika Kristo Yesu.
Maandiko matakatifu ndio inapatiaka mtu nini?
Imani na wokovu.
Anja kurudia pale mbele unasote terme moya utamu ndio ufike kubele vile unasema. Soma verset 10 15.
Na ya kuwa tangu utoto umejua maandiko matakatifu yanayoweza kukupatia akili.
Maandiko ndio inapatiaka mtu nini?
Akili.
Donge beba anaendaka bila maandiko habana nini?
Hawana akili.
Kisha banakukonvaincre kitu chenye hachiko maandiko. Tutakwambia tuko na akili.
Hauna akili hata kidogo.
Ambo mgazi wa lobola ni Maria. Na Biblia ti mgazi ya mbinguni ni nani?
Ni Yesu Kristo.
Yesu. Ulifata andiko, ulifata kama haufate maandiko, maandiko ndio inapatia mtu nini?
Akili.
Endelea.
Hata upate wokovu kwa imani iliyo katika Kristo Yesu.
Na ile ndio nitakupatiaka maandiko na kupatia sasa uokovu yenye kwa Yesu. Endelea.
Kila andiko limepewa kwa maongozi ya Mungu
Maandiko yale yaliongozwa na nani? Na Mungu.
na linafaa kwa mafundisho
Ndio yale inaweza kufundisha hivi ndio takuwa.
na kwa kuonya watu juu ya makosa yao.
Itakuonya ni kosa. Sasa usifanye kitu ama kosa andiko na haikufanya nini.
Na yeye asema
Siku moja nasalimia mgarso mmoja. Ananipatia ngume na mimi nampatia ngume ambule iko magombo iko masalamu za babandi tibo kama ni za babandi. Na bibi ba hai kataza.
Wapi njo wanasema kupatia mtu ngumi na Mungu unampatia Mungu na mwana anapatia kupatia mtu mkono hivi njo yenye itakuwa ya nini
Na kukumbatiana.
Na kukumbatiana njo kile Biblia inasema. Ambapo hakuko na saluti ya shetani. Na saluti ya shetani mwali waambia hiyo ni nani? Mwako nenda waambia mwende tafuta ya shetani jinsi wanasalimia. Ndio mnapenda mshuka kama shetani zinasalimiana na muda gani? Leo nenda kutanisha mtu asha komboze wetu vyenye maandiko haisemi ni nini? Ni dhambi.
Ni
Na nakataza vitu vyenye Mungu hakataze. Endelea.
Na kwa kuongoza.
Ayo njo nyeneza tuongoze. Uko naongozewa na watu, yuko naongozewa na maandiko.
Ajo balileta lunguo luko mtrifi ya mungazi.
Mara mwalo ubi ambo sababu muni ashasema hivi. Mwali waambia vile ni nani? Mimi napendaga mtu anakuya anaonyesha andiko. Andiko na kwa batemanje basema mbonesha andiko. Na basa tuko nanja bapatia maandiko. But ile verse yako hautasikia. Tulileta nini kwe?
Andiko.
Tuongozwe na nini?
Na andiko.
Ni ya nani?
Ni ya Mungu.
Ilitoka kwa Mungu kwa kuonya, kwa kuongoza. Endelea.
Na kwa kufundisha katika haki.
Hayo njinyi nafundishaka mtu mnini?
Muhaki.
Yaani tukienda ukitafuta haki unitafutia nje ya nini?
Ya andiko.
Mwingine mtu alinipatia verse moja. Atunajua kisi David alikuwa mtu wa Mungu, alikuwa kanafaa madhambi. Ati neno hakuna mwenye haki. Kwa sababu yasikia andiko. Sasa nataka kuexplique madhambi za Davidi, wanatafuta kukuonesha Mungu kuwe mwenye Donc ile mazambi zikueleweshe ke zambi haiko namna gani?
haki.
Haiko bie, waliziandika kazi kuonye ibwa wewe ukuwe mwenye nini?
Haiko bie. Mwenye haki.
Ati utasema Davidi atenda moto. Na Davidi walimtosha kama mekambi ya zambi ile ili naye akuwe mwenye nini?
Mwenye haki.
Yaani wanakuonesha hali ya Davidi na makosa yenye alifanyaka ili atoke muzambi akuwe mwenye nini?
Mwenye haki.
Haki. Alors wewe unapenda kuwa mwenye dhambi. Na Davidi naye walimuonesha, wanampiga na mafimbo, wanampatia na malipizi, wanampimia na anaomba pardon ili asamehewe, ibwa anje safari ya utakatifu akuwe mwenye haki. Kisha wote viangalia vile porque vikuongoze muzambi. Unasoma Biblia ya wapi? Endelea.
Ili mtu wa Mungu awe mkamilifu.
Objectif ya vile vyote, mazambi za Davidi zinatafuta kukufanya kuwe mnini?
Mkamilifu.
Na mwingine mtu aliniambia ati eske nawezekana mtu akuwe mkamilifu? Ukikatala chenye Biblia inasema na hautapataka wokovu, hauna akili, sababu akili inapatikana mnini?
Haki. Maandiko.
Na hiyo nchi nitakuongoza ati mtu anakuwa mkamilifu.
Lifu.
Ama mko kudunia unaweza kuwa mkamilifu. Hii watu ya Mungu watakuwa wakamilifu wakati gani? Kudunia. Endelee.
Ametengenezwa kabisa kwa kila tendo njema.
Ili afanye kila nini?
Kila tendo njema.
Kapakasi tuko natengenezwa tufanye kila tendo namna gani?
Njema.
Sasa watu wakikatala, population na katala, tutasema tusema yake maneno ya Mungu yanakuwa bora?
Hapana.
Haitawezekana na hatutitika. Tutasema tukukatala yenyu haitabadilisha wetu, tutaendelea na wetu ya Mungu kisi wiko, na kukatala yenyu haitacha Mungu asikuwe nani? Mungu.
Asikuwe Mungu
Mwingine aliniambia Chipitu unataka wazo tuenje utadirije watu kwe. Nikasema hapana, haiko mimi ndio ndadirije watu, mimi niko nasukumiwa nidirije watu maneno ya nani?
Ya Mungu.
Nikikuta watu biko hors la Bible. Mwingine akaniambia eske Chipite na unaweza waza aba watu yote makanisa yote zinaweza ongoza watu mabongo, wewe utaongoza mkweli? Haina problem kama viko naongoza watu mkweli, tukamate Biblia yenu. Ambao hauyasoma kitu, siyasoma kitu d'après jinsi unasema. Mimi niko nasoma verse kia contredire. Bahoro beko na lunyimbo lwa mnafurahiaka basati Biblia inasimama sana kama mwamba wa imara. Balitia una chingine chipanya na watu hawataweza kweli kuishindana nguvu yao. Donge watu wataisucha watu wanakatala. Utachinjaka mtu wa Mungu, me Biblia nishamuitikisha na mekofia mu ya Mungu. Itasimama.
Alors Biblia kisha sema kitu tichipite dumu kujionyesha. Jionyeshe. Pigiwa, fanya, kazana, unakazana sababu kwa kitu chenye Mungu anasimamisha. Na ile njo selo kitu chetu tuoneshaka. Kapakasi njo tuoneshe watu kitu maneno ya Mungu haisikiliwake haya. Watuoneshe watu kitu kingine. Anja soma de Timothée chapitre 2 usome verset 3. Tutadumu kujionyesha.
Ndiyo.
Utajionyesha monani?
De Timothée 2 verset 3. Vumilia tabu pamoja nami kama askari mwema ya Kristo Yesu.
Batoniaka mtu kiko maskari mwema wa Kristo Yesu kunani?
Neko anavumilia tabu.
Siku unavumilia tabu. Watavioneaka kunani?
Watavyomiaka kushie.
Alors kapakasi tuko na tunatajulisha Butembo ke basoda ya Kristo biko wapi?
Niko Pèlerins Sans Frontières.
Sasa wale bapelere ni basolda. Na msoda hata vumilia nini?
Tabu.
Watavioneaka kunani? Kama haiko kusii. Tunatumika vyenye Biblia ilisema. Tena tutavitumika take de soldat nous sommes jeshi. Na watu watajiopose ku jeshi, tuko jeshi na jeshi yetu iko na emblem yake. Bendera yake ni kufanya nini?
Ni kuvumilia tabu.
Vumilia tabu. Donc drapeau tunapepelaka mwanga tivumilia nini?
Tabu
Kama askari mwema wa nani?
wa Yesu Kristo.
Sasa kama uvumilie tabu, sasa uko msolda wapi?
Huko msodako si wa Kimbangu wewe.
Uko wa Chembangu mwafate nini?
Biblia maandiko.
Uko msolda wa Maria mwenyeko mungazi. Uko msolda wa bamuniste wenye hawaamini Biblia. Mesi na kisi tuko na kitabu chenye kinasimama Mungu kama mwamba wa imara na watu hawataweza. Tufanye nini?
Tuvumilie tabu kama askari mwema wa Yesu Kristo.
Kama nani? Alors unaweza tutatira katasio ya watu namna gani kama hatujui vyetu kwako? Kapakasi kuko vitu vyenye ilifo tuna raisonner yako, tunasimama tunaangalia kama tuko nafaa nini. C'est pourquoi Biblia ilituambia tuambie watu wasipotee na tuko nafaa nini?
Na tuko tunaona
Tusimamishe kweli, tutumike watu wa comprendre. Nilikuambia hapa siku nyingine, niliwaambia kitu kimoja, watu weko na roho ya mkubwa sana ya nguvu. Watu walionaka Yesu chiwete chimepona, lakini chikishapona wanapenda wasikilizishe watu ke hachikupona. Wanajua, lakini wanakataza watu wasiseme ambo chiwete chilifanya nini.
Chilipona.
Kamata Acte 4 verset 14.
Acte 4:14. Na wakiona yule mtu aliyeponyeshwa akisimama pamoja nao, hawakuweza kujibu neno. Wakaamuru watoke katika baraza.
Wanaona mtu mwenyewe wametume waliponyesha, habana cha kusema. Mtu mwenyewe hana cha kusema na zamiri yake inafanya nini?
Inajua.
Inajua. Hana cha kusema, hana cha kujibu. Anaambia watu ati mwende nje.
Wakafanya shauri wakisema, tutafanya nini na watu hawa?
Abubu aba watu tutawafanye nini? Njoo aba bashanja fa tutaweza kufako nini? Discussion na kureplike na cha kusema hatiko.
Maana alama kubwa iliyofanywa nao ni wazi mbele ya watu wote wa Yerusalema,
Hapo vyenyewe walifanya viko wazi. Vye bako nasema ni nini? Ni kweli. Endelea.
wala hatuwezi kuikana.
Sasa tutavikatala ai. Huko kofengike vyenyewe wanakuambia hautaweza kufanya nini?
Kumekatala.
Lakini sasa tufanye nini tumekatala? Donc una tukatali kweli ai yenye hawezi weza kukatala. Endelea.
Wakisema tutafanya nini? Viseti. Lakini kuzuiza neno hili
Tuzuize chenye hawezi weza kukatala.
lisienee katika watu.
Watu wasichijue. Mnaona ile roho yenye kwa mtu kama ni namna gani? Chochote mimi natafuta niwaambie. Jiulize vyenye uko na ndani yako na vyenye uko na kufundisha na vyenye uko naishi. Biblia ndio inasema kama haibiseme. Uko nakatalia nini chenye chiko wazi, tena unaendelea kukazana mtu tukatale. Tukatale tu. Unajua Yeye bako nasema ni nini? Ni kweli. Na vyenyewe viko ni vyetu tunasema hapa, mimi nawaambia kila mtu mwenye kuna zamiri, awe pastori, awe mzee wa kanisa, awe nani, iko kovengike tu kunasema kweli. Mais seulement tufanye nini? Shuka.
Wakaita wakawaagiza wasiseme hata kidogo wala kufundisha kwa jina la Yesu.
Tunawakatazi bwa msifundishe tena vitu vile viko namna gani?
Wazi. Lakini Petro na Yohane walijibu wakawaambia, kama ni haki mbele ya Mungu kuwasikiliza ninyi kuliko Mungu, hukumuni ninyi wenyewe.
Eske ni haki tuwasikilize kuliko nani?
Kuliko Mungu.
Kapakasi watu habatajuaka vya Mungu kama habavionee kwa nani?
Kushie.
Kama habataonaka habavionee kusie ni bure. Mtu mwana limuona akaniambia ati Chipite mtu nyinyi ndio mtakuwa mfano. Tuti ati pourquoi mko unafundisha watu kukatredi mate usiku? Neti haiko sie ndio tulileta kile system ni nani?
Ni Mungu.
Acha nikusomee verset moja pour que population jue que haiko sie. Kamata chronique det chronique 32 36. Unisomee verset 15.
De Chronique, Mambo wa Siku wa Pili 36 verset 15. Naye Bwana Mungu wa baba zao akatuma kwao kwa mikono ya wajumbe wake, akiondoka mapema na kutuma, kwa sababu alihurumia watu wake na makao yake.
Ambo Mungu alikuwa anaongoka, alikuwa naenda kutumika kwa wakati gani?
Mapema.
Rudia mu verset yenyewe.
Naye Bwana Mungu wa baba zao akatuma kwao kwa mikono ya wajumbe wake,
Mungu alikuwa anatuma wajumbe yake.
akiondoka mapema,
Alikuwa anabatuma wakati gani?
Asubuhi mapema,
Kuko asubuhi na mapema. Donc unaenda kutanisha ke très tôt le matin atumwende hubiri watu. Pourquoi Mungu alikuwa na sana kufiaka watu huruma, anatafutaka vajene beba batakuwa natumika saa ngapi?
Mapema.
Bukisha sasa unaanza hubiri mapema mbo mnasumbua nini?
Watu
Ah, watu hawajijui. Ndio hapa bakuleta fujo ya kuleta mapema bafe nini?
wakuwe.
Rudia mkenzi.
Mambo wa Siku wa Pili 36 15. Naye Bwana Mungu wa baba zao akatuma kwao kwa mikono ya wajumbe wake, akiondoka mapema na kutuma, kwa sababu alihurumia watu wake na makao yake.
Mungu sana hurumiaka watu yake, anatumaka wajumbe wakati gani?
Mapema tongo.
Na tuangalie matunda ya watu wale walisikiliza maneno ya Mungu kama vinakuwa namna gani? Verse 6.
Lakini walizihaki wajumbe wa Mungu.
Watu wanazihaki kwa sababu usiku Mungu anasumbua watu sababu gani? Mungu ndio alileta order watu ya Mungu watumike namna gani?
Mapema.
Asubuhi mapema watu na balamuka.
Alama ya huruma.
Alama ya huruma, donc kuonesha que vous avez pitié des gens. Mnabakufia huruma, Mungu anabakufia huruma. Anatumaka watu wake asubuhi. Kisha sasa mnafundisha mkarti ambapo mnasumbua watu usiku. Ha? Mwana kufia watu huruma ni nani? Ambapo kunaonekana na beba nafanya nini?
Wanazihaki.
Soma 16.
Lakini walizihaki wajumbe wa Mungu na kudharau maneno yake na kuacha manabii yake, mpaka ilipozidi ghadhabu ya Bwana juu ya watu wake, hata isipokuwa njia ya kupona.
Mungu anakashirikaka sasa watu wako nakatala watu wasibahubiri mapema. Opwe na njia ya kupona haitafari.
Haitaonekana.
Kapakasi batoniaka kufundisha mapema kwa nani?
Kushie bapelere sa frontiere.
Kama hatuchingize mu societe, tunaogopa ile mateso, tujambo batakuwa natupiga tu. Wanabii walikuwa wanatumika nabo sangapi?
Mapema.
Wale wacheka, wale wazarau.
Wakatukana.
Kisha unaenda sikia mtu ambwa Meri na semete watu wanasumbua watu asubuhi tu. Ah? Meri njo Biblia au bien Meri ni nani? Meri njo Mungu. Ambo bo Colonel Blaise Nasha katalo. Ah? Colonel Blaise kukatala njo nani? Ah? Ordre atoka chini. Iti msikuwe na hubiri mapema. Ah? Ile ordre. Beba natupatia autorisation kuhubiri habari njema Mkongoni wa nani?
Ni Mungu.
Sasa ni Mungu. Constitution na reconnaître mtu afundishe maneno ya nani?
Ya Mungu.
Constitution ya nini? Droit de l'homme inasema ati mtu kuna ruhusa kuhubiri chisomo akamate Bible. Waamerika wanalapiaka yenye nasema ati mtu alamuke na saa ngapi?
Mapema.
Mtu analapia kwa ati je jure au nom de la Bible. Yenye nasema ati watu walamuke na saa ngapi?
Mapema.
Kukufia watu huruma, twende wahubiri wakati gani?
Asubuhi sana.
Mapema. Ile ndio alama ya huruma. Na wengine wanafanya nini?
Wanakatala.
Kamata Jeremie 25 verset 3 na 4.
Jeremie 25 verset 3 inasema, tangu mwaka wa 13 wa kutawala kwake Yosia mwana wa Amoni mfalme wa Yuda hata siku hii ya leo, miaka hii 23, neno la Bwana limefikia, nami nimesema nanyi nikiamka mapema na kusema, lakini ninyi hamkusikiliza.
Yeremia naye alifaa miaka 3 iko natumika, akiamka ni saa ngapi?
Mapema na kusema.
Mwale mtumaka kwa nasema mapema ni nani?
Ni Bwana Mungu.
Ile kwa verset combien?
3.
Soma 4.
Naye Bwana ametuma kwenu watumishi wake wote hawa manabii, akiamka mapema na kuwatuma.
Na manabii wa Mungu wangapi?
Wote, iko anawalamusha mapema.
Unaona kila nabii kama ilikuwa ka Elia, kama ilikuwa ka Musa. Ukisikia mkuko mnabii alihubiriaka na nalamkaka saa ngapi?
Asubuhi mapema.
Kwenda deranje watu tongosa na bangali moketanda, sababu huo baya bapendeke kusikiliza maneno ya Mungu, abafikake na kochisomo ili mubapate mubafatilie na saa ngapi?
Asubuhi mapema.
Na biko munini?
Mubetanda.
Sababu kama habatakatalia muketanda, balevi yote banakuwa kumasengere na biko muketanda. Be balienda lewa katrere banakuwa na njoba na na bamichaka donge bale kumbe kuwapata.
Bamachaka nabo
Mungu alivumbula kati watu ni mikereku habasiki yake. Mko na batenduka mapema batoniaka kuba nani? Batoniaka kuba nani kapakasi?
Kuwapeleleza
Kama hatuiteke kuonesha watu tulamuke mapema, tuoneshe vyenyewe. Rudia kwanza verset 4. Jeremia chimiane kona lamuka mapema. Anja ku 3 na 4.
Tangu mwaka wa 13 wa kutawala kwa Yosia mwana wa Amoni mfalme wa Yuda hata siku hii ya leo, miaka hii 23.
Combien? 23 ans.
Haiko 3.
Haiko 3 ans, 23 ans.
Neno la Bwana limefikia, nami nimesema nanyi nikiamka mapema na kusema, lakini ninyi hamukusikiliza.
Alifaa 23 ans niko nalamuka
tongo mapema
kutsenduka kwa watu na bangali na nini?
Nalala.
Banafaa na mioyo migumu, mena shafa nini?
Nashalamuka.
Soma na 4.
Naye Bwana ametuma kwenu watumishi wake wote,
watumishi ya Mungu wote
hawa manabii, akiamka mapema na kuwatuma.
Mungu naye alikuwa analamuka mapema niko na wafadili.
Niko na watuma, lakini ninyi hamukusikiliza.
ate mwende, Watu walifadili,
Habalikatala kusikia.
Pourquoi watu walikatala? Me inaomba watu walamuke namna gani?
Mapema.
Alors ile kulamuka mapema batisikiliaga kunani kama haiko kuweka pakasi.
Ni kweli, pastor.
Usikuwa nakatala kulamuka mapema kwenda hubiri watu. Mimi nashangalia kama watu ha ile kukusumbua watu ni kweli, kumbe wanasema watu wafadili Watabioneaga kwa nani kama haiko kunani?
Tuliwasumbua. Ushie.
Donge kuko vitu vyenye watu habasikiaka na vyenye habataki kusikia. Me inaomba sie njo tunasema na tunavielewesha watu ke Mungu vile njo anatumikaka, vile njo Mungu, ile njo mitumikio ya nani?
Ya Mungu.
Ya Mungu. Pima kusoma mu Jeremie 7:25.
Yeremia 7 Vesenge inasema hivi, 7:25 Jeremie: tangu siku ile baba zenu walipotoka katika nchi ya Misri hata leo,
25. Donc uone tangu watu walitokaka Misri mpaka leo,
nimetuma watumishi wangu wote manabii kwenu.
Ninatumaka manabii yangu, manabii wangu ngapi?
Wote kwenu.
Kuanja ku Musa na Isaya, Yeremia, Zakaria, Kila nabii wote wa Mungu alitumwa kwa watu.
Kila siku nikiondoka mapema na kuwatuma.
Niko na watuma saa ngapi?
Mapema.
Kisha unasikia watu ambao tusingizi yetu. Ndipo Mungu anajua usingizi yenu, analamushaka watu wake saa ngapi?
Mapema.
Ungali unalala chipite.
Ndio.
Uko unalalia nini? Utaa basi mimi ndio basi ningali usingizi yangu. Lamuka, enda faridi.
Enda hubiri.
Vile hawatavioneaka kwa wengine kapakasi.
Ile kwa kweli.
Hawatavioneaka kwa wengine. Kisha wanasema Mungu anasumbua watu. Tena mbo tupaze sauti sawa nini?
Sawa baragumu.
Alisema wengine verse mwezi 63. Ile hawatavioneaka kwa wengine. Esaïe 63. Na kama kuko maopposition, zile maopposition watu wanaleta ubishi, wale katalaka na vya Yeremia, wakamwambia Yeremia, ukiendelea utapigiwa. Sababu manabii walilamkaka mapema wako wanasumbua watu. Verset 6.
Isaya 63 verset 62 verset 6.
62 verset 6.
Nimeweka zamu juu ya kuta zako, ee Yerusalema.
Nisha kutia kwa bazamu.
Hawatanyamaza mchana mzima wala usiku mzima.
Na mchana watatumika na nini?
Na usiku mzima.
Ngapi? Sasa tukikuwa nanja mikutano ku 10 tutalala
Na tuko na
tutalala ku 4 du matin na tumehubiri kwanja 10 ya busiku, mnalali bwa ku 4. Watu watafanya nini?
Wakikubali ni amri,
Wapende wasipopenda, Mungu achambo ni nini?
Ni agizo.
Unakatala Biblia yenyewe naletiaka mtu akili kujua Yesu. Yenye naonyeka watu. Biblia inatuonya tutulamuke nini?
Mapema.
Tuhubiri watu na bangali na usiku Ambo ha ele kotapage.
Nalala mzima.
Ah. Ba ennemi ya Biblia biko wapi? Kisha unaenda kutanisha un pasteur anakuonya tichipita mko nasumbua watu. Uko parmi quelle sorte de nabii? Mungu atiba nabii yake yote
kuanzia kwa Musa
kutoka Egypte banalamuka kelele
mapema,
mchana kutwa biko na watu 0 metre. Soma na shuka pale chini, sababu tuko naelewesha watu wenyewe habayue.
Ninyi wenye kukumbusha Bwana, msiwe kimya,
Nyewe mko nakumbusha watu Bwana, msifanye Mkikuwa kimya na hamjui vya mko wako.
msikuwe kimya.
Some verse moja iko mwezi 40. Isai 40. Ni maneno tunapenda tueleweshe watu mzuri. Isai 40 iko mo verse moja hivi, ni kama ni verse 9.
Ee Sayuni, wewe unayehubiri habari njema, panda juu ya milima mrefu,
Wewe mwenyewe uko unahubiri habari njema ya Mungu, panda juu ya nini?
Ya mlima mrefu.
Fanya nini?
Ee Yerusalema, wewe unayehubiri habari njema, paza sauti kwa nguvu, uipaze, usiogope.
Uipaze tena usifanye nini?
Na usiogope.
Sasa unalamuka 4 du matin. Paza sauti namna gani?
Kwa nguvu.
Usifanye nini?
Tena usikuwa na hoga nuko naipaza.
Sababu unataka watu wafanye nini?
Ya waokolewe.
Iko huruma. Tena mbokuwa msolda mwatavumilia nini?
Tabu.
Tabu. Wenjo baoneko kisi mtu anakuwa soda mwana vumilia nini?
Tabu.
Tuangalie wengine wetu. Kitu gani nachaka watu wengine wanashindwa? Ambu si ndio tutakuwa mfano kwa maneno na kuhubiri na kuwengine na kuusafi na kuimani. Ambu na mwalimu wako kama haiko mfano ufanye nini?
Achana naye.
Cheche kona chambo chisomo chinaribika ni nini? Wewe kuna poteza watu njo walimu mwalimu aliyako vengere watu ati vyabo chipita biko nasema ni kweli kuhubiri mapema haiko nini?
Haiko kosa.
Mimi unaenda kutanisha na mwalimu wa liturujia, mwalimu wa chizizi na pastor na mzee wa kanisa na mwana ndako chisomo asubuhi atisema basha tuambia hapo mko nasumbua watu, haukuuliza ba pastor yenu mubaulize Biblia kama tunatumaka watu na saa.
Ngapi?
Situshaandika ku Biblia.
Yenye mko nasoma kule makanisa.
Ubi haiko makanisa yenu.
Injili ya Yohane.
Bwana Yesu alisema tutatoa pepo kwa jina la Yesu. Wewe wanatoa pepo kwa jina la Yesu, walikuwa wanalamuka saa ngapi?
Pema.
Soma Yeremia 50.
Yeremia 50.
Soma Yeremia 50 verset 6.
Verset 6 inasema, watu wangu wamekuwa kondoo waliopotea, Wachungaji wao wamewapoteza,
Beba na cha watu wanapotea ni wanani?
ni wachungaji wao.
Sababu hapo wenyewe mchungaji aelewesha watu ke tutafundisha watu na mapema, tutafundisha watu wokovu hivi, Mkristo atakuwa. Mwalimu ye kama hanji kufundisha vyenye mtu anapashwa kuwa, utavijua namna gani?
Hauta
Kapakasi tusiposimama tunahubiri, watu hawatavijuaka, watu watabakia kama nini?
mugiza
Alors gizi kiendelea vitendeleaka ai, tutafanya nini? Tuko na kazi ya kufanya Kapakasi, tueleweshe watu kena walimu biko nafanya nini?
biko wanawapoteza.
Yeremia 23 ilisema nini? Jeremie 23 verset 1 na 2.
Ole wao wachungaji wanaoharibu kondoo za malisho yangu,
Kuko bachungaji bebiko na haribu watu. Olie babambie che Biblia nasema na vyenyewe nasemeka, watu biko naharibika na biko wapi?
na viko na wachungaji na kuwasambaza, anasema Bwana.
Na biko na bachungaji. Biko nasambaza watu.
Kwa sababu hii Bwana Mungu wa Israeli anasema hivi juu ya wachungaji wanaokulisha watu wangu, mumesambaza kundi langu
Asimama kwanza pale. Atashuka polepole pale.
na kuwafukuza, wala hamkwenda kuwatazama. Angalieni, nitaleta juu yenu uovu wa matendo yenu, anasema Bwana.
Mungu ati hati kalaka kimya. Bapastori ni bakuuliziwa. Sike muko naambia watu vyenyewe vinastahili bavijue. Chipite na huko nafundisha vyenyewe vinastahili vijulikane. Eske unakufia na watu hurumu, unajua problem yenyewe iko. Kamata verse 14.
23:14. 14 inasema hivi 14. Lakini katika manabii ya Yerusalema nimeona neno la kuchukiza sana.
Mungu sasa iko unakuta babo manabii vitu vya kuchukiza.
Wanazini, ni wazini, washirati
Kwanza wengine ni banini? Sasa mwalimu anakuwa mzinifu ni kitu cha kuchukiza namna gani?
sana.
Na unaona watu wanachinyamazia mbutembo. Tutaendelea vile namna gani Kapakasi?
Naomba
Tutaendelea vile namna mwingine aliandikia kati. No, tushasikia mbuye baseme na Jean Baptiste na wengine bampelerini viko namna gani? Ambo viko nafaa uzinifu, viko nafaa uasherati, wanaiba, wanafaa nini? Preuve ziko wapi? Kwanza wale wakionekana vile na nibi, tunaenda kutanisha ni neveto. Uye watu viko nasema. Mwingine atichipite uli ninigiaka kunini?
kuradio,
Ah, kia demontreno. Kitu gani chitaprouve kerelema nilikunigiaka wapi?
kuradio.
Mtu anaita hapa kwa telefoni ati ulinigiaka ku radio na watu weko pale nikisha kupoze question. Tena ni mwadventiste anapitiza kipindi ku Radio Liberté. Jina yake Senzomen. Alitaka deux fois. Après ça quelques mois anaita tena. Kwa kuya ku radio. Uko unaogopa nini kia demontre? Ukia na watemwe yako. Sababu kama kweli kweli Mungu anatukuta sie njo tuko nafanya machukizo, tunahubiri sie njo tuko naribisha. Mungu anaone kwa wetu baba kikuta Kapakasi rusha kuwa mzinifu, wewe njo unakuwa mwasherati, wewe tena njo mlevi, tena wewe njo mwongo, tena unakuwa nani? Mwalimu. Pana shuka pale.
Wanatembea katika maneno ya uongo,
Wewe njo unakuwa mwongo.
wanatia nguvu katika mikono ya watenda maovu,
Pale saba nakuta pasteri ashafa uasherati, wanatiaka nguvu mikono ya wenye nini?
ya wenye dhambi.
Kisha mtu atinalo niache zambi niende kuwa sawa.
Ule
Ole. Niende fanya hiyo nini?
hayachi wake, hata ikakuwa hapana mtu anayerudi na kuacha uovu wake.
Shuka. Mtu atarudi anaacha zambi yake namna gani? Endelee.
Wote pia wamekuwa kama Sodomo kwangu, na wenye kukaa ndani yake kama Gomora.
Kenzi.
Basi Bwana wa majeshi anasema hivi katika habari za manabii: tazama, nitawakulisha majani machungu, nitawakunywesha maji ya uchungu, kwa kuwa kutoka kwa manabii hawa ya Yerusalema kukufuru kumeingia katika nchi yote,
Saba nabii biko nafaa mazambi, zambi mame natawala watu ngapi?
watu yote
C'est pourquoi niko na bambi nomba balimu bakwe capable kusimama. Ambusie tuko mfano. Mutuangalie. Eske na sie tuko kwa makosa? Bakwe barua inayosomwa na watu wote.
na ijulikane.
Na ijulikana. Verse yenye pima kuisoma babangu. Ni 2 Corinthiens chapitre 3. Nilikuwa napenda niwapatie muda kuita. Sasa njoo wakati njoo na Qur'ani wale tutsoromera yako.
Sijui kama tufe nini tena, tuseme tunirekipere na wanyuma kusia tasema ati ha ati ha. Soma 2 Corinthiens 3 verset 2.
Ninyi ni barua yetu iliyoandikwa katika mioyo yetu, inajulikana na kusomwa na watu wote.
Mfumo nakuwa barua yenye tasoma na kujulikana na watu ngapi?
Watu wote.
Paulo anaenda sema na kitu kingine cheche na cheka na jisifu, verset premier mu chapitre 2. 1 Corinthiens chapitre 2 Corinthiens chapitre 1 verset 12.
Inasema duze, kwa sababu kujisifu kwetu ni huku, ushuhuda wa dhamiri yetu,
Ati zamiri yetu iko na jisifu, tuko na jisifia nini?
ya kwamba pasipo hila na kwa weupe wa moyo mbele ya Mungu,
Pasipo ila kwa upe wa Mungu mbele ya Mungu na kwa utakatifu.
si kwa akili ya mwili,
Leo akili yetu haiko njonye natupatia akili ya maandiko.
lakini kwa neema ya Mungu
Neema ya Mungu yenye naokoa mtu.
tulitembea katika dunia na zaidi kwenu.
Tulitembea mubule mtakatifu wapi? Mudunia na mbele yenu. Bakretie balikuwaka na maconviction. Osilonda hatutakuwaka vile. Hakuna chenye tutafanyaka. Paske balimu betu konveko natuongoza biko aye. Banaweza sema sawa Paulo. Paulo mwana nijua kokosa fe nini?
Aseme ashimame.
Mwingine mbaba mwali niambia ati Chipita huko na bahati watu wanakatalaka kuita. Ndio wa kwanza aliita jambo babangu ambapo beko nagombania chetaka mchabatoli na katekera ile njo zambi yangu. Mwingine ati msokolo wangu mwana zala babangu ambaye alikuwa kangongotera ya mulozi niende mfundishe.
Na shaku
Sasa nakosa usio kujua kisi sokolo wangu yeye Chipita alikuwa kamulozi yeye ndio ananipatia formation. Mwingine ambaye mshafukuza dadako mchesomo. Ate utangazi ile zambi njo tutajua.
tumesha
Tuweza kukuza unatafuta nini? Bangapi tunchetu na katalaka ni wakati mtu anafanya zambi mnamwacha. Tena yeye problem yake haiko nini?
haiko watatu.
Haiko zambi yenyewe ni sababu ni uzinifu, ni vitu vya mesure disciplinaire, kuko vitu vya mwa yetu kuna mfundisha. Mimi bila kusema alipeleka mubaya akiwaza viko vitu haiko vile njo chile chenendaka. Unitika kuchifata. Alichifanya par ignorance. Hajui kisi ni chambatu chile hachiendake vile. Na sasa alikuwa kama tati ya decision, unapenda tukuongoze au unapenda tusome Biblia? Action njo vile akitika mesure disciplinaire bila kusema tunasema ni mwenye zambi aliiba la pia mtu aliua alizini. Usemake kuma zambi keba. Mfanye angalisho. Biblia njo natuonya. Kamata verset ingine iko mu 2 Thessaloniciens, 1 Thessaloniciens, Paul kona shuhudia verset 10.
1 Thessaloniciens
1 chapitre 2 verset 10.
de verset 10. Ninyi ni washuhuda na Mungu vile vile
Mtu kusema ati Mungu naye ni munini?
ni mshuhuda na nyie watu,
Na nani? Endelee.
namna tulivyokaa katikati yenu ninyi wenye kuamini kwa utakatifu na kwa haki pasipo laumu.
Mtu anasema ati Mungu ni mtemwe na nyie mko watemwe ke niko mtakatifu. Donc ati nyie mnaweza munitika ke niko mtakatifu, haiko nyie tu na Mungu naye ni munini?
Ni mshuhuda
Bangai balimu ngapinjo yuko nale ruhusa kusema. Nilipima kusema nti tukiita tutufungule telefoni Chipite kama kweli hana kuzambi. Vraiment naweza kosa. Niliambia nti bo, kwesi kama mnafaa vile tutakamata kwanza mpastari mwa sadaka tukamate wa mjiri.
lete tujina
Tulete tu jina. Sababu ni kameme inomba shuhudiwe mema na watu ngapi?
na watu wa nje na watu yote
Tukamate wapadiri. Muite. Tusikie kama population nasema nini kwa wapadiri. Muko pre kukamata Bible tuitike kuita. Tubaletee mfano sisi sababu tunataka wafungula kwa kichwa. Habata paraja na kuwatundanga tuko basoda ya Kristo wewe wanaitika kuvumilia nini?
tabu
Teso, magari.
na matukano. Asante.
Kisha unaiba la pia watu toto sasa. Huko pastor wapi? Soma verset 1 Timothée 3 verset 7.
1 Timothée 3 verset 7 inasema, Imemupasa tena kushuhudiwa mema na watu walio nje,
Naomba mwalimu ashuhudiwe vema na watu wa wapi?
watu wa nje.
Tunaambia population ya nje mshuhudie Chipite. Leo hapana mapelere. Tuulize bapadiri nye ba nje mshuhudie. Tuulize ba pasteur mshuhudie. Sike watu watitika. Kisha zamiri yako nasema hapana monzo, hapana lolo Chipite lolo ni lubehi. Kwanza wako ni tamu mubehi na Biblia inasema haiko watu wenyewe hawezi weza kukana. Utabekania kunani?
Biblia inashimama wa imara,
Kama mwamba wa nini? Na zambi inaendelea parce que beba anasimamisha kweli ya kusema mtu zambi ni shaka unaokoka. Habako wapi?
habako
Mwalimu hana cha kusema, hashuhudiwe mema na nani?
na watu wa nje na watu yote.
Paulo yeye alisema kanini mu Actes des Apôtres chapitre 24. Wakati tunaenda nakimbia radio ile tutsura verset 19.
Acte 24:19. Imewapasa hawa kufika hapa mbele yako na kunishtaki kama wana neno juu yangu.
Batu bakwe batushitaki kama bana neno juu yetu. Endelea.
20. Hao watu hawa wenyewe waseme, ni kosa gani waliloona kwangu wakati niliposimama mbele ya baraza?
Waoneshe kosa. Pima kusoma verset 16.
Verse 16 inasema, kwa sababu hii ninazobelea kuwa na dhamiri safi pasipokosa mbele ya Mungu na mbele ya watu siku zote.
Mimi nishaje kaza nikuwe na zamiri safi mbele ya watu na mbele ya Mungu. Pourquoi tunatafuta wewe? Tena mu ya Mungu hapana mtu aende kutia kwa zambi yenyewe haiandikiwe Biblia. Niliwaambia siku moja nikapatia mtu rendezvous kesho tuonane na duser, rendezvous ikakatala kukua. Ati Chipite chote mbwa kwa sake nti Biblia isemake tena sasa unapatia mtu rendezvous usisahau kujua mwakili yako okay. Kila programu tunafanyaka Mungu akifanya nini?
Mungu akataa.
Soma verse nyuko ya mwisho sababu leo akose tu tita ku telefone Jacques 4 verset 13 à 16.
Kujeni basi ninyi mnaosema leo au kesho tutaingia katika mji fulani na kukaa kule mwaka mzima na kufanya biashara na kupata faida. Nanyi hamjui itakayokuwa kesho. Maisha yenu ni nini? Maana ninyi ni mvuke unaoonekana kwa wakati kidogo, kisha utatoweka.
Ambusa unapatia mtu rendezvous uko unajua ke huko buvuke ndiye natoweka. Endelea.
Afadhali kusema kama Bwana akipenda tutakuwa hai na kufanya hiyo au hivi,
Kumbe unatia cha kusema kama Bwana anafanya nini?
akipenda.
Tutafanya hichi na hichi. Endelea.
Lakini sasa mnajisifu katika majivuno yenu.
Majivuno njoo wakati gani unasema nini?
Majivuno yote ya namna hii ni mabaya.
Majivuno ile modele kwa mbaya kwa unasema kesho tutafanya hivi. Kumbe unakuwa unasema vile unajua kesho vinaweza wezekana wala.
Hapana,
Nerevekikatala kukua. Mungu alitupatia secret Chipite sababu msikue watu wa majivuno. Kumbe unakuwa unasema Mungu wake.
akipenda,
Sasa unafanyia zambi sasa ulipatia mtu promesa mzamiri yako na haujui ke Mungu wake.
akipenda
Sasa udonge mtu nikikupatia rendezvous kesho tuonane na diesel vinashindikana. Na mimi najua ke Mungu akipenda sifanyi zambi sababu nimefuata amri ya Mungu. Mimi nikitia discussion vitakuwa vile kule saa. Bwana ndio kuambia kati Chipito shafa zambi sababu hakufika kurandeti. Ule bwana anataka kutia mchiburi sababu yeye anataka kufanyisha vyenyewe aweze.
kane,
Ukikosa na dolari ya mtu kesho nitakupatia saa dolari yako bila saa dolari yako. Unamwambia utinua Mungu akifanya nini?
akipenda
Ubie kama taa useme vile ukweli unajua ke ni programu ya nani?
ya Mungu.
Kesho ku Radio Liberté tutakuwa pamoja na nitawapatia wakati ya kuita ku telefone. Tutakuwa pale na 19h40 mpaka 21h10. Na tena kukile kipindi kwa makesho ya watu walinipoze, anasema mbu tusikilize walimu, lakini wale walimu wetu tunasikiliza mimi tusifate maneno yao. Ni Mathieu mtu aliniandikia kama nilikuwa napenda nirepondre leo mimi kura sababu ilikatika ilikuwa accident. Haiko kusema tulipenda directeur hakupenda, technicien hakupenda, Chipite hakupenda, hapa niko na regrette mitenyewe na mwingine anakienda. Kwa hivi kesho tuko na nyie na samedi tena tuko na nyie ku Radio Liberté. Samedi ku Liberté 19h40, dimanche ku Liberté 19h40 na lundi hapa ku 20h30 ku Radio Graben. Muendelee kuvumilia na kufuata. Tulikuwa napenda tena tupate ingine des émissions za kukua kubwa kudumu kuonesha kweli. Vile vyote tuko nalia na tuko naangalia kama tutavipata wapi. Basi Mungu aweze kuwabariki. Hapa ni wenye Joseph Chipite wa Pèlerins Sans Frontières na tuko
Na kapakasi kia makula Pèlerins Sans Frontières.
Jonas.
Ile nayo usisahau, sivyo?
Jonas Kapakasi cha Wakula.
Basi bye.